Vunjeni kabisa kwenye nchi, manake kwenye familia uliozaliwa na kwenye eneo unaloishi, vunjeni kabisa hizo madhabahu.
Mataifa mtakayoyamiliki,
Mataifa, maeneo unayofanyia biashara, maeneo unayoishi, ndio
juu ya milima mirefu
juu ya milima mirefu ambapo walienda kutambika. Manake Biblia inaelewa kabisa wanaendaga kwenye milima mirefu,
na juu ya vilima na chini ya kila mti wenye majani mabichi.
na juu ya vilima na chini ya kila mti wenye majani mabichi. Naomba ukae, inatosha. Sasa wakati naenda kwenye maombi, nataka ushughulike na kitu mojawapo ambacho tulikuwa tunashughulikia jana. Tulikuwa tunashughulikia, tulichukua eneo mojawapo, nikasema madhabahu inapojengwa, madhabahu yoyote inapojengwa, unaiona hii madhabahu ya Moravian, hii madhabahu mimi nimefunga ndoa hapa, imebeba agano la ndoa yangu. Umenielewa? Hii madhabahu imebeba agano la ndoa yangu, hii madhabahu. Sasa zile madhabahu imebeba pia sadaka zangu, sio natoa hapa. Hii madhabahu imebeba sadaka zangu kwenye hii madhabahu. Haleluya. Sasa babu zako walipokuwa wameinua madhabahu kabla hawajamjua Mungu, kabla hawajamjua nani? Mungu. Sijajua kama wewe mimi nahisi mimi ndo wa kwanza wa kwanza kuokoka saa hizi. Sasa sijajua waliokuwepo nyuma walikuwa wameokoka zaidi kuliko mimi au. Haleluya. Kwa shughulika, uwe na uhakika walikuwa wanashughulika kwenye madhabahu. Sasa jana tulishughulika na kitu kimoja, tulishughulika na kitu kinachoitwa kitovu kinachoweza kuchukuliwa. Madhabahu huwa ina tabia ya kutoa masharti. Sema madhabahu inatoa masharti. Haleluya. Musa alipokuwa amekaa kwenye madhabahu ilimpa masharti kwamba hizi mbao na hizi amri utawapa wana wa Israeli. Haleluya. Hata hii madhabahu ina masharti, si unapokwenda kinyume na hii madhabahu, uwe na uhakika kwenye kibinadamu na kiroho unaondolewa kwenye hiyo madhabahu. Haleluya. Sasa hata madhabahu za kimiungu pia kule kuna sheria. Sasa kuna vitu vilifanyika na ndio maana vinaweza vikawa vimekukamata wewe mpaka sasa pasipo kujua. Haviangalii umeokoka au hujaokoka. Haleluya. Bwana asifiwe. Kwa tulipokuwa tunashughulika na lile lango, tukasema watu wanaweza wakafika wakasubiria, na watu hawaondoki nyumbani hapo mpaka kitovu kimeanguka. Wale wanaomuuguza mfyele hawaondoki hapo nyumbani mpaka kitovu jamani kimeanguka. Kikianguka wanaondoka, wengine wanaondoka nao, lakini vingine vinapotea kichao. Haleluya. Nilikutana na mama mmoja anasema kilipotea tu, nilikuta hakipo. Kimeenda wapi? Alafu watu wanajua hatima ya kwako, yaani nyota yako imekaa pale. Alafu kitovu, mtoto akiwa tumboni ndio lango la kulia chakula. Haleluya. So tulishughulika na hilo lango. Bwana asifiwe. Sasa nataka tushughulike na hilo lango kwenye ile madhabahu yoyote ambayo yamkini wako kwenye hiyo asili ya damu yako, wapo wanaoendelea kuabudu hiyo miungu na wanaendelea kuziiti zile madhabahu, kwa sababu madhabahu huwa inalelewa na inaendelea kuishi. Nataka tushughulike na huo mlango. Bwana asifiwe. Unaweza kuzuia baraka zako, yaani inaweza ikawa ni ukuta mkubwa kwenye maisha yako, utaamini. Haleluya. Gideon mpaka Mungu alipomwambia huko nyuma kuna madhabahu ya baba yako, shughulikia, hata kama unashughulikiaga kila siku madhabahu. Haleluya. Tunayo madhabahu mojawapo ya msalaba. Madhabahu mojawapo ya msalaba ndio madhabahu pekee yenye nguvu za Mungu, ambayo hiyo madhabahu inatakiwa kukutenga na zile madhabahu. Simama juu. Lakini usisahau kwamba eneo unalofanya biashara kuna madhabahu za kimiungu pia zilizokaribishwa kwenye eneo ziwasaidie kuwapa watu uchumi. Kazi ya madhabahu ni kumuinua mtu, kumtoa mahali fulani na kumpeleka mahali fulani. Haleluya. Na ndio maana walipoenda kwenye madhabahu wakaweka sadaka zao, ilianza kumtoa mahali na kumnyanyua mahali fulani. Madhabahu ndio inayomnyanyua mtu, iwe ya kimiungu au iwe ya Mungu. Kazi yake ya madhabahu ni kuwanyanyua watu, kuwatoa mahali. Haleluya. Na watu wa hiyo madhabahu wanafanana nayo, hutaamini. Haleluya. Kwa nini? Sio hivyo tu, nimezungumzia kitovu kwa sababu kitovu kinaonekana, lakini kuna vitu vya kimila ambavyo vilikuwepo kwenye hizo familia. Vile sio kwamba vilijitoa tu, vilitoka kwenye madhabahu.
Haleluya! Sio hayo masharti unayoyakuta kwenye ukoo wako yalijileta tu, yalitoka kwenye madhabahu kufuatana na maelekezo ambayo mashetani yalikuwa yanawapa, miiko mbalimbali ambayo umeikuta. Maana yake si tu wamejileta tu, kuna vingi unavifahamu, ila unajinyamazia tu kimya, ni kama vile wewe umekombolewa bado, na unatakiwa kukaa kwenye maombi kwa ajili ya hilo jambo. Inawezekana hiyo madhabahu ndio ile mwalimu alikufundisha, yule mwalimu ambaye tulikuwa kwenye convention anasema, inawezekana hiyo miungu ikawa imefunika kitabu chako. Unaonea wivu utajiri wa mtu mwingine, unaonea wivu utumishi wa mtu mwingine, kumbe utumishi wako ni mkubwa kuliko yeye. Haleluya! Yaani unatamani cha mwingine, kumbe cha kwako ni kikubwa kuliko cha kwako. Angali Bwana angekupa macho, usingetamani hata cha leo, usingetamani cha Mwakasege, usingetamani cha nani, usingetamani kipawa cha mtu fulani, usingetamani kipawa cha mwalimu fulani ambao unamjua, au cha Mwaposa, au ukatamani cha mtu fulani. Sikuwataje, sio shida, kwa sababu kuna watu wanajifananisha na watu. Mungu anamwambia Yeremia, kitabu chako nalikujua kabla hujafanya nini, hujazaliwa. Siku unapozaliwa watu wanashughulika na kitabu chako, wanaweza kushughulika na kitabu chako, maana wanaelewa. Alipozaliwa tu Yesu, mamajusi walitoka mashariki, wanakuja kushughulikia kitabu cha nani? Wanakuja kushughulikia kitabu cha nani? Wametoka wapi? Mbali, mashariki. Wanajifananisha, eti nataka niwe tajiri kama Dangote. Dangote alizaliwa na sehemu yake, unanisikia? Na wewe umezaliwa na sehemu yako. Haleluya. Deo ana sehemu yake, umenielewa? Mtumishi Benji ana sehemu yake, umenielewa? Mwasile ana sehemu yake, unanielewa? Kila mtu ana kitabu chake. Sasa lengo la kuanza kufunua, akasema kuna watu wanakufa na vitabu vyao havijafunuliwa. Unaweza kama kitabu chako hakijafunuliwa, alafu utafika mbinguni, Mungu anakuambia wewe bwana, wewe ulitakiwa kukaa hapa na kilichokuzuia ni moja, mbili, tatu, na kwa sababu ya kuto kukaa kwenye maombi. Unaelewa, Yesu alikuwa anakaa kwenye maombi muda mwingi. Haleluya. Tushughulike na hilo lango dakika kadhaa. Ni somo refu, lakini tushughulike kidogo tu. Haleluya. Bwana asifiwe. Kuna vitu usijifananishe na mtu. Mwambie mwenzako usijifananishe na mtu. Hufanani, hatufanani kabisa. Mwambie mwenzako hatufanani. Sema Bwana Yesu, damu yako naihitaji jioni ya leo.
Bwana Yesu, damu yako nahitaji jioni ya leo.
Nimeishi ukurasa wa kwanza, bado sijaishi ukurasa wa pili, ukurasa wa tatu, ukurasa wa nne, wa tano, wa sita, na sijajua kitabu changu kina kurasa ngapi, na kila mwaka ukurasa unatakiwa kutokea mpya.
Naishi ukurasa wa kwanza, bado sijaishi ukurasa wa pili, ukurasa wa tatu, ukurasa wa nne, wa tano, wa sita, na sijajua kitabu chako na kurasa ngapi, na kila mwaka kurasa kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, naomba toba Bwana Yesu, na damu yako ya pekee.
Kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, naomba toba Bwana Yesu na damu yako ya pekee. Ikiwa siku nilipozaliwa watu walikiona kitabu changu na wakaanza kushughulika nacho, naomba rehema zako Bwana, kwa damu ya Yesu wa Nazareti.
Siku nilipozaliwa watu walikiona kitabu changu na wakaanza kushughulika nacho, naomba rehema kwa damu ya Yesu wa Nazareti.
Ikiwa ni ndugu zangu kama Yusufu ya Bwana, ndugu zake walianza kushughulika ya Bwana na kitabu chake, Baba ninaomba toba, wakapeleka jina langu na wakafanya mapatano ya mazuio na sadaka.
Ikiwa ni ndugu
Baba ninaomba toba, Baba ninaomba toba, ninaomba rehema. Ikiwa kuna miungu kwenye mji ninaoishi au kwenye eneo ninalokaa inazuia baraka zangu, naomba toba, naomba toba, naomba toba, naomba toba. Natangaza damu ya Yesu, natangaza damu ya Yesu kutokea siku nilipozaliwa, kutokea siku ambapo ulinijua hata kabla sijazaliwa. Nizaliwe kwenye hiyo familia, nizaliwe kwenye hiyo nyumba. Ee Bwana, natangaza rehema, natangaza rehema. Kama kuna madhabahu ya aina yoyote ya kishetani umeniamuru kwa neno lako, nipasue, nibomoe, ning'oe leo Baba, sheria yoyote kwenye ukoo wangu, sheria yoyote iliyotoka kwenye madhabahu za Baali, leo
Sheria yoyote, sheria yoyote walioweka, waliotangaza matangazo yao, saa ya leo napeleka damu, narudi kizazi mpaka kizazi, napeleka damu, narudi kizazi mpaka kizazi, napeleka damu, ninapiga hayo maagano, hayo maagano haya, peleka damu, shughulika, peleka damu. Ni maombi ya vita, usikae. Kuna watu kurasa zao zimefungwa, ni walimu wazuri, ni wahubiri wazuri, wafanyabiashara wazuri, lakini sasa kuna roho zimekaa hapo, kuna roho zimekaa hapo. Omba, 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 rapakatarababa, shughulika na kitovu chako. Siku kilipoanguka alikuwa anasubiri shamasi, alikuwa anasubiri bibi, alikuwa anasubiri mdogo, na wageni walikuwepo hapo wakisubiri unyolewe nywele za kwanza kama ndorogosa, na zinyolewa, hazikunyolewa kimungu, zikanyolewa kimila. Kitovu pia hakikutupa kimungu, kilitupa kishetani, kikiambatanishwa na maneno rapa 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 ya rapa ya. Ninapiga hiyo roho, ninapiga hiyo roho. Shughulika, shughulika. Biblia inasema vunjeni madhabahu katika nchi uliyoko pakumiliki. Wewe ndio mtawala kwenye ukoo. Angalia wadogo zako wako wapi, angalia dada zako wako wapi, angalia akina mdogo wako wapi. Shughulika na hiyo madhabahu. Rapayata, rapayata, pasua, pamoa. Leo ndio Gideoni, Gideoni wa familia yako, Gideoni wa ukoo wako. Biblia inasema akaamuka katika usiku, akashughulika na hiyo madhabahu, akashughulika na hiyo madhabahu, shughulika nayo. Ayayayaya, rapapapa, wanazuia hao, wanazuia, piga, peleka damu, peleka damu, peleka damu, peleka damu, yapakata, rapapapa, rapakata, rapapapa, rapakoto. Ayayaya, wamefunika utumishi wako, wamefunika, wamezuia, wamezuia. Leo nasema achia kitovu cha huyo mwanamke, achia, achia agano rapa. Nasema ninatangaza leo, wamezuia, wewe ndio Gideoni leo. Ripa ripapa rapakata, wewe ndio Gideoni, wewe ndio Gideoni leo, wewe ndio Gideoni Alhamisi ya leo. Kama mama nasema mwezi wa saba huwa mwezi wako wa kukombolewa. Kayapayata, aliyekamata, aliyeshika maisha yako, aliyekamata ulimwengu wako wa roho, ulimwengu wa mwili, ripakataya, aliyekaa hapo katika damu ya Yesu, amekamata fikra zako, amekamata mawazo, amefanya maagano. Peleka maombi, peleka, peleka maombi, usinyamaze. Nenda kwenye ukoo wako, semesha kwenye ukoo, semesha kwenye ukoo, semesha kwenye ukoo, semesha kwenye ukoo, kama rapapa. Nenda kwenye miti mirefu, kwenye miti ya kijiji ulichozaliwa, ile miti walipeleka na pombe, wakapeleka wakainywesha miungu. Nenda kwenye kijiji, nenda, nenda, nenda babu zako walikozaliwa, hata kama umezaliwa mjini, nenda kwenye hicho kijiji, pasua, nenda kwenye miti mikubwa, kwenye makorongo walikotambikia, kwenye mashamba makubwa walikotambikia, peleka, peleka, peleka. Ayayaya, uvuli wa laana unaondoka kwa damu ya Yesu. Uvuli wa balaa unaondoka jioni ya leo, unaondoka jioni ya leo. Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Yakobo, ayayaya, akakuinulia madhabahu, akakuinulia madhabahu.